Kinyume na ilivyozoeleka, mabadiliko ya nyakati na mahitaji ya kijamii yameondosha mazoea, na sasa kwenye miji mikubwa nchini Tanzania kama jiji la Dar es Salaam, wanawake wamekuwa mstari wa mbele kwenye kusaka pesa kiasi cha kuwa tishio kwa ajira nyingi za wanaume. Kikundi cha Tumaini chenye kuundwa na wanawake 8 watu wazima kimekuwa maarufu kwenye ukamuaji na uuzaji wa juisi ya miwa Buguruni, wilaya ya Ilala.
Kitu ambacho kimetufanya kubuni hii biashara, hii biashara ipo kwenye soko. Ulimwengu sasa hivi unapenda vitu ambavyo viko vizuri. Kwa hiyo hii biashara tumeamua kufanya na tumevunja miko ya kusema kwamba hii biashara ni wafanya watoto wa kiume tu, yani wanaume. Tumesema na sisi wanawake tutafanya, ndio tukaingia kwenye soko, tumeanza hii biashara tunafanya na tutaendelea kufanya na inafanyika. Ni jambo la kubwa, tunamtanguliza Mungu.
Kazi hii imekuwa na tija kubwa kwao, na sasa ni kama vile wameonjeshwa asali na wanawaza kuchonga mzinga.
Biashara iko vizuri, tunamshukuru Mungu kwa sababu tulivyoanza biashara hapa walisema hatutoweza. Kwanza ni watoto wa kike, kama tulivyosema tunavunja miko, lakini tunashukuru Mungu biashara imekubalika na watu wametukubali. Kwenye maduka huko tunawapelekea na wengine wanakuja hapa hapa wanafuatilia. Kweli biashara sio mbaya kwa kweli, biashara ni nzuri.
Tofauti sana na wauzaji wengi wa juisi hii, kina mama hawa wanaipambanua kwa vingi, ikiwemo usafi na kujali afya za watumiaji.
Anapenda kunywa juisi hapa kwa kina mama kikundi cha Tumaini. Juisi yao ni ziwa nakamua miwa ya asili kabisa, ambao hawachanganyi na vitu vingine kama watu wengine huko barabarani juu wanachantia KK ndimu ili kupata ubora wa juisi, lakini kina mama wanakamua miwa halisi kabisa, haina matatizo kutusaidia kwa afya zetu.
Kwa siku huuza mizigo miwili na kujipatia faida nono.